Zile pesa ni za mwanae, sio za kwako.
Sihitaji kusikia upuuzi wako. Kama hauna cha kuzungumza cha maana, naomba utoke.
Mina, hem tulia bwana. Sawa. Hivi tukienda kimfano tukafungua tukakuta kuna fedha au vitu vya thamani, sio mwenyewe utabaki unashangaa.
Wewe ulisema uko tayari kupambana kwa ajili ya familia yako. Haya, kiko wapi? Kiko wapi sasa? Si ni bora ungefia tu lakini pesa zikafika nyumbani.
Katema, huu ni uzembe wa aina gani mnanionyesha? Tutakuwa tunaombana msamaha kila siku.
Ukatafuta mali ya halali, maana yatakuja kutokea puani.
Wewe funga bakuli lako.
Mume wangu, mimi hayo maneno yako hayaniingii kabisa.
Mke wangu, usiponiamini wewe, nani ataniamini? Maana wewe ndo mke wangu.
Hata kama mimi ni mke wako, umetoka mgodini na dhahabu na ukaenda kuziuza. Ghafla umekutana na majambazi wamekukimbiza. Begi la pesa ukahifadhi kwenye fuko la kuhifadhia takataka. Unanifanya mimi ni mtoto mdogo?
Hapana, wewe sio mtoto mdogo. Nilienda mgodini kutafuta dhahabu ili wewe na mtoto wangu muishi maisha mazuri. Iweje tena nikudanganye? Tafadhali niamini.
Mimi sikuamini hata kidogo. Pesa kama umehonga mawala zako, utajua wewe. Ninachohitaji mimi hapa ni pesa na sio kitu kingine.
Ina maana wewe shida yako ni pesa, sio mimi, si ndio?
He? Ndio unaijua sasa hivi. Hapa kwangu ni pesa. Masuala ya ndoa, mume baadaye. Alafu wewe ulisema uko tayari kupambana kwa ajili ya familia yako. Haya, kiko wapi? Kiko wapi sasa? Si ni bora ungefia tu lakini pesa zikafika nyumbani.
Dunia ya sasa, kila mtu ana hofu. Kwenye kahawa, kwenye daladala, stori ni hizo hizo. Ana kazi gani? Ana nini kwenye simu? Hata hajauliza anapenda nini moyoni. Wanasema bora pesa kuliko mapenzi, ndiyo maneno yanasikika kila sehemu. Ndoa za sasa zinavunjika kwa sababu ya pesa. Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa, pesa inabeba hata aliyeapa kubaki.
Beni, ujue nimetembea nimechoka.
Dada, vumilia kidogo, tunakaribia kufika.
Kwani tunaenda wapi?
Unajua kuna mzee mmoja, yeye huwa anajua vitu vingi sana na ni mjuaji sana yule mzee. Mimi nadhani tukishampelekea hili atatusaidia na hili jambo litakuwa limeishia hapo.
Beni, hebu naomba tuachane na hili jambo, maana naona halina faida yoyote kabisa.
Toka asubuhi tunatembea mpaka sasa hivi hatujaokota hata makopo. Hivi unafikiri usiku tutakula nini?
Mina, hem tulia bwana. Sawa.
Ndoa za sasa zinavunjika kwa sababu ya pesa. Pesa, pesa, piga hesabu. Pesa, pesa, inakukosa usingizi. Pesa, pesa, ikikosa mnapotezana kirahisi.
Naona sasa umeanza kujisahau, si ndio? Na umeshasahau kwamba mimi ni nani? Umesahau kwamba hapa unaishi kwa sababu gani, si ndio? Kuwa makini.
Wanasema bora pesa kuliko mapenzi, ndiyo maneno yanasikika kila sehemu. Ndoa za sasa zinavunjika kwa sababu ya pesa.
Na labda nikukumbushe, hizo pesa ni zangu na mtoto wangu, sio zako, na naenda kuzitafuta.
Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa, pesa, inabeba hata aliye hapa kubaki. Jana jirani alilia, pete mezani, mahari ilishalipwa.
Hivi tukienda kimfano tukafungua tukakuta kuna fedha au vitu vya samani, sio mwenyewe utabaki unashangaa. Tulia.
Mdogo wangu, unakoelekea unaenda kuwa chizi sasa. Beni, tunahitaji pesa ili tuweze kuishi.
Na ndio kitu ambacho mimi nakipambania. Wewe fikiri kama tukienda kukuta humu kuna fedha au vitu vya samani, tutakuwa tumebadilisha maisha. Ufikiri maisha yetu haya kunyanyasika kila siku, tunaishi bila kula kwa wakati, maisha magumu. Tunaishi kama vile ana mayatima kati, yani tunaishi kama vile chokola mayatima ambao hatuna kwetu. Kati kwetu tunapo tunaishi vibaya, hatuli. Ufikiri kuhusu hilo. Hebu jaribu kufikiria basi hata kidogo. Sawa? Fikiria bwana.
Ah, yani hata siamini bana.
Wewe. Na ndio inabidi uamini sasa. Hem kwanza twende, mama nipotezea muda tu hapa. Twende.
Nashindwa kujizuia, roho kunituma kusema, mimi na dadangu Mina, kila siku mtihani mpya, ghadhabu zimejaa mioyoni.
Katambi, kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa kwenye biashara zetu. Naona kama vile kuna kauzembe. Unapitia changamoto gani?
Tajiri, mimi niko vizuri sana. Sina kitu ambacho kijui, sina uzembe wowote. Ninafanya kila kitu ili kusudi vitu vyetu viende sawa. Sawa tajiri.
Katambi, una uhakika hicho kinachonijibu sio pombe?
Pombe ya mimi ndio naongea, sio wewe.
Samahani sana mkuu. Yule binti amejua bila kuongea chochote.
Binti gani?
Mtasha mkuu.
Katema, huu ni uzembe wa aina gani mnanionyesha? Tutakuwa tunaombana msamaha kila siku.
Samahani sana mkuu.
Ilikuwaje mpaka akajiua?
Mkuu, yule binti alikuwa na kidonge cha sumu. Wakati anakimeza, mimi nilijua kama pipi. Kumbe kidonge cha sumu mkuu.
Sasa nishakwambia vijana wako hofisi. Tu hata mmoja sikukuwapea adhabu wote. Angalia zingine simama wengine hapo, wengine nasimamia nyuma, haifanyi kazi.
Vijana wangu, mnajua hizi pesa ni muhimu kiasi gani? Hizi pesa ni nyingi sana. Kama tukizipata tutabadilisha maisha yetu. Ni mamilioni ya pesa.
Samahani sana mkuu.
Nimechoka kusikia samani zenu bana. Mnatakiwa mfanye juu chini mzipate hizo pesa.
Sahihi. Usiweke familia yangu ulivyokuwa na hasira unaniambia yako na hii zingine office.
Pesa!
Ndio.
Money!
Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa.
Dada, mbona shemeji ameondoka na hasira? Kulikoni, kuna shida gani?
Hayo mambo hayakuhusu.
Hainihusu? Hainihusu kivipi dada? Kumbuka ni dada yangu na yule ni shemeji yangu. Kwa hiyo nina haki ya kujua.
Nimeshakwambia mambo hayakuhusu. Fuata kilichokuleta.
Aha. Itakuwa umerudia ule upuzi wako wa kuipa kipaumbele pesa kuliko ndoa yako, si ndio?
Pili, nyamaza.
Ninyamaze? Hivi dada, hukumbuki Shemu amekutoa wapi? Eh? Nyumbani maisha ni magumu, lakini hakujali, alikubali yote haya. Na anasaidia familia yetu kama anavyosaidia familia yake. Kwa nini dada ufikirie hili?
Naona sasa unaweza kunifundisha jinsi ya kuishi na mume wangu, si ndio?
Dada, sikufundishi. Ila unakosea. Haiwezi kuipa kipaumbele pesa kuliko mume wako. Alafu tambua mna mtoto, zile pesa ni za mwanae, sio za kwako.
Sihitaji kusikia upuuzi wako. Kama hauna cha kuzungumza cha maana, naomba utoke. Toka!
Sawa. Mimi naondoka. Ila nahisi unajua akili ya mume wako. Moto unaowasha itakuchukua muda kuuzima. Na nakukumbusha tu, nyumbani maisha ni magumu. Sasa chezea ndoa, utajua ujui. Naondoka.
Wanasema bora pesa kuliko mapenzi, ndiyo maneno yanasikika kila sehemu.
Huyu dogo naona ameanza kunipanda kichwani. Tamtafutia namna.
Pesa, pesa, piga hesabu. Pesa, pesa, inakukosa usingizi. Pesa, pesa, ikikosa mnapotezana kirahisi.
Smiles turn venom when the numbers rise. Trust turns cheap while you monetize. Love gets blurry when you live on lies. I can see the greed flicker in your eyes. The money, the money, the money, it don't love you back. The money, the money, the money, put a price on what you lack. The money, the money, the money, turn a brother to a stranger.
Tale. Pesa ziko wapi?
Mimi mwenyewe nazitafuta kama nyie. Alafu kingine, hizo pesa ni za kwangu sio za kwenu. Mbona mnaziangalia wazee?
Watu elewani.
Wewe unatakaje?
Blue car, same ghost riding in it. Everybody swear they knew me from the jump. Funny how they never call me when I had these crumbs. I remember loose change in the broken jar. Now they treat me like a wish.
Handshake weighing like a deal with the dark. Every contract trying to carve out a piece of my heart. The money, the money, the money don't love you back. The money, the money, the money. Put a price on what you lack. The money, the money, the money. Brother
Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa, pesa. Tatizo ni pesa, naifanya roho iwe ngumu, nafanya yote kwa sababu ya pesa. Nimechoka lakini bado natumbu, Mungu nisamehe. Mikono inadoa, naua watu kwa sababu ya pesa. Sioni sura zao, naona tu noti, na moyo wangu unazidi kutesa. Nimesahau hata familia yangu, simjui tena yule mtoto alikuwa akinichekea nyumbani, baridi kama chumba cha kuhifadhi mili. Mama ananiogopa nikiingia sebuleni kwa sababu ya pesa.
Dada, kwa nini umenileta huku?
Unaliona hili shamba? Hili shamba ni la kwangu.
Unamaanisha nini?
Lina, hili shamba liliachwa na yule mzee aliyekuwa mume wangu.
Sasa kama hili shamba liliachwa na mume wako, inawezekanaje likawa lako? Na ukumbuka aliwaacha watoto wakubwa, na wewe hajakuacha na mtoto.
Oh. Unazungumzia wale machokora?
Haijalishi kama ni machokola. Kumbuka wale wanajitambua. Ipo siku atakushangaza.
Lina, wewe bado utoto unakusumbua. Kwa taarifa yako, mali, majumba, maduka nataka niuze, nikusanye pesa, nisepe zangu nikale maisha.
Dada, mimi naomba nikushauri kitu kimoja tu. Haya mashamba, majumba, heri ungeachana navyo ukatafuta mali ya halali, maana yatakuja kutokea puani.
Wewe funga bakuli lako. Hebu nikuulize kitu. Hivi wewe kumsaliti Tale, ulikuwa unatafuta pesa halali haramu?
Wanasema bora pesa kuliko mapenzi, ndiyo maneno yanasikika kila sehemu. Ndoa za sasa zinavunjika kwa sababu ya pesa. Pesa, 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 wanatesa mioyo. Pesa, pesa inabeba hata hapa kubaki.
Mwanangu, nimekutana na Tale. Nimepigana naye lakini kanizidi uwezo. Kanitolea mguu wa kuku.
Du. Kazi aliyotupa paka ni kazi ngumu sana. Lakini hamna namna. Inabidi tu tuifanye.
Oa. Si ndio zile pesa tunazotafuta?
Pesa zipi mzee?
Sababu vipi? Umeanza kuchanganyikiwa? Umesema jukumu tuliopewa na paka?
Sijasahau hata kidogo. Zile pesa si anazo Tale au wewe ndio umechanganyikiwa?
Sawa. Tale ndio alikuwa nazo. Lakini unaona ile begi? Hebu tufuatilie. Nisikilize mimi.
Poa Edu, unazingua mwanangu.
Huzuni,
Wewe nyema chakula. Semeni hapo.